Yesu asifiwe. Haleluya. Nawasalimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ni muweza wa maisha ya watu wake. Nikuja kuponya maisha yenu. Na ninajua kabla ya ibada kila mmoja atapokea iliyo haya ya moyo wake. Nimetumwa na ujumbe mkuu. Tuweze tafuta mahali tukae chini kwanza, ndiposa tukaweza. Ujumbe wangu ule niliopewa ni kwamba break your silence. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe unasema break your silence. Kumbe ni kunyamaza, tunanyamaza, tunafinyiliwa. Kumbe kuna mahali hatunene ndiposa mambo hayaendi. Bwana akaniambia, enda waambie watu wangu wache kunyamaza, maana wanaponyamaza ndiposa mambo yao inaharibika. Wanaponyamaza ndiposa maisha inawakalia vibaya. Akaniambie tu waambie maisha yao kubadilisha itadetermine na vile watakavyonyenyekesha mbele za Bwana na kuliita jina la Mungu wao. Haleluya. Tuingie moja kwa moja. Wasomaji, Pastor Rose jiandae na Pastor Mwangi hapo. Kitabu ni Isaia 62 mstari wa kwanza na wa pili. Tuendelee. Isaia 62 verse 1 and 2.
Kwa ajili ya Sayuni
Inasema, maandiko inasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza.
sitanyamaza,
Ngoja pasa. Unasikia sasa, wewe umenyamaza, lakini Bwana naye na mbingu zimesimama na kuanza kutakutubiria maisha yako. Wakasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Leo nimetumwa nikwambie, Mungu hakuongelelea Sayuni, Mungu aliongelelea wewe. Wewe ndio Sayuni ya leo, na Bwana amesema kwa ajili ya maisha yako Bwana hatanyamaza. Nimekuja na ujumbe huu nikapewa uzito mwingi, nikuje nikuambie siku ya leo, kwa ajili ya maisha yako Bwana hatanyamaza. Bwana hatanyamaza wakati unalala njaa, Bwana hatanyamaza wakati unateswa na mizimu, Bwana hatanyamaza wakati unafinyiliwa na umasikini kwa nyumba yako, Bwana hatanyamaza wakati ndoa yako inaendelea kuisha, Bwana hatanyamaza. Haleluya. Bwana akaniambia, ambia watu wangu kwa ajili yao sitanyamaza. Tuendelee.
Na kwa ajili ya Yerusalemu
Na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia.
sitatulia.
Haleluya. Yerusalemu ni wewe. Bwana anasema kwa ajili yako yeye hatatulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hatatulia wakati watoto wako hawaendi shule. Bwana hatatulia wakati umekanyangiwa, hata waende wapi, hata wafanye nini, hata wasimame wapi, Bwana amesema hatatulia mpaka upate haki yako. Bwana hatatulia ukiendelea kuteswa. Bwana atasimama na amesema kutoka leo hatanyamaza mpaka upewe haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunyamaza kwingi kunanyima watu baraka. Kunyamaza kwingi kunaachilia mateso kwa maisha ya watu. Kunyamaza kwingi kunafanya watu wanyimwe haki zao. Bwana akaniambia, enda uambie watu wangu, nimejitoa mimi Mungu wao, kwa ajili yao sitanyamaza na kwa ajili yao sitatulia. Na leo Bwana hatatulia. Kile ambacho kimekuwa ni shida katika maisha yako, leo Bwana amesema hatatulia. Kile kimekuwa ni shida kwa maisha yako, Bwana amesema hatanyamaza. Hautafinyiliwa tena, maana ameona mateso yako imekuwa mengi. Leo Bwana hatanyamaza, na ninasema hatanyamaza kwa sababu baada ya ibada kuna mtu anaenda kupata kile amelia kwacho muda mrefu. Haleluya. Kuna mtu amesumbuliwa na magonjwa, inaenda inarudi, ni kama ilipandwa kwake. Leo nimekuja na habari njema. Bwana amesema nini?
Amesema hatatulia, na nimeona kuna anga imeanza kuandaliwa. Leo ujumbe wangu ni mfupi, na ninataka kila mtu akapokee kile amelilia kwa muda mrefu. Haleluya! Maana tuko na uwezo. Leo nimepewa uwezo wa maisha yako kuyafungua na yatafunguliwa, maana yeye ndiye amenituma na yeye ndiye ameniamurisha nikuje niwaambie nini. Hata nyamaza wala hatatulia wakati wazazi wako wanafinyiliwa, hata nyamaza ndugu zako wakipotelea kwa pombe, hata nyamaza, hata nyamaza wa biashara yako ikipandwa uchawi, hata kama walienda wapi. Leo nimekuja na habari njema, Bwana hata nyamaza mpaka upate haki yako. Leo nyamazi, hanyamazi. Na ninaanza kualika mbingu ianze kushughulika na failo zenu, maana Baba hata nyamaza. Pale ulinyimwa kazi, hapo ndipo utapata. Wale walikukataa, hao ndio watakukubali. Wale walisema ufai, ndio watakuinamia, waseme unafaa. Josefu wakamuuza Misri, wakasema amekufa, lakini Mungu akawaambia, kitendawili changu hamuwezi kukitegua, kukajaa njaa, ili wakaweze kujua yuko Mungu mbinguni. Maandiko inasema wakaenda kutafuta chakula kule nchini Misri. Yule mjamaa walipata akiwa mkubwa mahala pale ni yule waliua kwa midomo yao. Sema amen. Inua mikono, ambia Baba nisaidie, maana leo unaenda na chako, leo unachomoka, leo unachomoka, unachomolewa kwa anga yao, unachomolewa kwa ile misimu yenu imeishi kutatisha maisha yako. Haijalishi walienda wapi, maana baada ya njaa wao walienda wakisema tukanunue chakula, hawajui anayesimamia ni nani, maana kile waliandika yako waliandika imekwisha, lakini walipoandika imekwisha, njia yako ikawa ndiyo inaanza, safari ndio inaanza. Haleluya! Nisikiza vizuri, nataka kuambia hivi, wakati watu wanapata njaa, saa ile chakula kilichopangwa kwa maisha yao kinaisha, na kuambia leo ndiyo chako kinaanza kupangwa. Wakati njia za watu waovu zinaisha, njia yako ndio inatengenezwa. Baraka zao zikiishia pale mlangoni, hapo ndipo zako zinaanza. Uponyaji wao ukiisha, wako ndio unaanza. Maana nimepewa nguvu na mamlaka nikuletee. Oh, haleluya! Nataka mtu akanielewe, nataka mtu anisikize, maana nilichopewa sio changu, nimepewa kikiwa changu, tukakile na wewe kikaweze kukusaidia, wote tukasaidike. Haleluya! Maandiko inasema katika kitabu ya Zaburi 32 mstari wa 3 inasema nini?
Hiyo ni babako.
Mstari wa 3. Niliponyamaza
Sikiza, Daudi anasema aliponyamaza mifupa yake ilichakaa.
mifupa yangu ilichakaa.
Haleluya! Kwa hiyo ukinyamaza unasaulika, ukinyamaza unaanza kushika kutu. Ni kama vile unaona msumari, ukienda uweke nje usahau, kesho yake utakuta uko na kutu juu yake. Daudi anasema nini? Niliponyamaza ndiposa mimi mwenyewe mifupa yangu ilichakaa, mwili ukaisha nguvu, mali yake yote ikaanza kuisha. Leo nimekuja na habari njema. Bwana amesema hatatulia, Bwana amesema hatanyamaza mpaka upate haki yako. Haleluya. Mpendwa, break your silence, maana Bwana anaenda kutenda jambo kwa maisha yako. Break your silence, maana Bwana anaenda kuachilia radi kwa watesi wako. Break your silence, Bwana anaenda kuachilia mlipuko katika vikao vya watesi wako, maana wote leo wananyamazisha. Kitabu ya Isaia 40 anzia mstari wa 31. Yes, my father. Inasema nini? Oh, thank you Jesus. Isaia 40 mstari wa 31.
Sikiza, wale wamungojeao Bwana watapata nguvu mpya.
Watapata nguvu,
Leo ninasema kile Bwana anaachilia ni nguvu mpya ya safari, maana ulikuwa umelemewa, ulikuwa umeanza kuvivia, ulikuwa umeanza kusikia uwezi. Leo Bwana amesema hata nyamaza. Leo Bwana hatatulia, maana anaenda kukupea nguvu mpya, na ile nguvu atakupea, utakuwa unaenda nyikani, utakuwa unaenda mahali kwingi, na hakuna kulemewa, utalemewa. Tuendelee, Pastor.
watapanda juu
Bwana atakupa uwezo wa kupaa juu na mabawa, ndio kama tai.
kama tai, watapiga mbio
Sikiza, watapiga mbio.
wala hawatachoka,
Oh, haleluya! Leo Bwana anakupea nguvu ya kupiga mbio, hautachoka, hautachoka, maana Bwana akiamurisha, ameamurisha. Tuendelee.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Oh, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Tuendelee hapo chini. Imeisha? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema wale wamungojeao Bwana hawatazimia, watapewa nguvu mpya, wataenda kwa miguu hawatazimia. Mpendwa, usichoke kungojea Bwana Mungu wako, usichoke kungojea Bwana, maana yeye ndiye aliye na thawabu ya maisha yako. Haleluya! Bwana ako na chote kile ambacho unahitaji. Baba ako na muujiza wako. Usichoke kungojea Bwana mpaka familia yako inuliwe. Usichoke kungojea Bwana mpaka maisha yako ibadilike. Usichoke kungojea Bwana mpaka uchomoke na muujiza wako. Haleluya! Lazima tungojee Bwana ndiposa nyumba zetu zipone. Maandiko inasema wangojeao Bwana watapewa nguvu mpya, watapewa mabawa. Hakuna usafiri hautasafiri, utakimbia lakini hautachoka, maana uko na Mungu ndani yako. Maandiko inasema baada ya Elisha kuitisha mvua, maandiko inasema alimwambia Ahabu, kimbia uende, maana mvua itanyesha. Akafunga mshipi wa injili kiunoni. Maandiko inasema alikimbia akapita hata magari ya farasi. Nawe Bwana anakupatia nguvu mpya. Zile mali zako ziliibiwa ataregeza kwa mbio. Kile chochote ulirukiwa nacho kitaregezwa kwa mbio, maana nguvu utakayopewa itakuwa extra power in the name of Jesus. Haleluya! Utaanza kufanya vitu watu wanaona ni kama huyu mtu amechanganyikiwa, na saa ile wanaona umechanganyikiwa, Jehova naye ndiye anakuinua. Haleluya! Maana yeye amesema atawapea nguvu mpya, na akikupea nguvu mpya ndiposa nao utaweza kumtumikia kwa nguvu na uweza. Haleluya! Nataka nikwambie, haijalishi maisha yako ilipangwa kwa mchawi gani, haijalishi waliandika hati gani ndiposa usifanikiwe. Leo Bwana amesema hata nyamaza. Hali ambayo umepitia, hali ambayo umeishi kwayo, leo nimesema Bwana amesema nini? Hata nyamaza wala hata tulia. Yeye naona katika anga kuna mambo inaandaliwa ili vitu zako zipangwe ili ukaweze kuzipokea. Haleluya! Aliye na roho aanze kuconnect, maana the more unaendelea vitu zinaenda kuachiliwa. Haleluya! Na the more zinaachiliwa, na utaendelea kupokea. Tukifika tamati, utakuwa umekamata haki yako na utakuwa umebeba na utakuwa salama mikononi mwa Bwana. Haleluya! Kwa hivyo tunakosa kwa sababu ya kunyamaza. Roho amesema tusinyamaze, tulilie Bwana Mungu. Maandiko inasema kitabu ya Isaia 43 verse 26, njooni tuhojiane, niambie mambo yako nikupe haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Utapewa haki aje na umenyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Roho anatuambia tuendelee kuongea na Bwana Mungu wetu ndiposa haki yetu iachiliwe. Akatuambia tusinyamaze, maana the more unanyamaza haki yako inanyamaziwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akaangalia akaona kilio, akasema sasa pale imefika, nitaingilia katikati ndiposa nikaweze kukomboa mtu mahali alipo. Ndiposa akaleta akasema, Kile ambacho shetani ameiba kwa maisha yako. Haleluya. Ni watu wengi wamenyanyaswa na afya zao. Ni watu wengi wamenyanyaswa na mifuko yao. Unaenda mtoto analilia kitu ya 50 na una, na wewe ni mtumishi wa Mungu, na maandiko inasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Leo Bwana ameniambia nikwambie, hata nyamaza. Lazima pale zilifungiwa ziachiliwe. Haijalishi walifunga na nyororo ngapi, haijalishi walienda wakakoroga kokoto wakamwaga, ndiposa chako kisionekane. Leo Bwana amesema hatatulia. Yes, Bwana hatatulia. Anayehitaji afya anaondoka na afya yake. Anayehitaji fedha anaondoka na fedha zake. Ambaye amekaliwa kwa biashara, biashara yake anaondoka naye. Anayelia kwa ajili ya watoto wake, baraka za watoto wako unabeba. Anaolia kwa ajili ya ndoa yake, ndoa yako unachomoka nayo. Haijalishi vile waliandika wakasema itawezekana, niko na Jehova ambaye amenituma nikwambie, kwa ajili yako hatatulia. Zaburi 39. Zaburi 39.
Nalikuwa sisemi,
Mimi nilipokuwa nimenyamaza,
nalinyamaa kimya,
nikanyamaza kimya, sina faraja.
sina faraja, maumivu yangu
Oh, maumivu yangu yakazidi.
yakazidi.
Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema alipokuwa ametulia ongei, ndiyo maumivu yake ilishindi na ndiyo mambo yake yalianza kuharibika. Kwa hivyo tusinyamaze, maana ukinyamaza utaendelea kufinyiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jamaa anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Maandiko inasema aliposikia Yesu mwana wa Daudi anapita, watu wakamwambia, sikiza, usituaibishe Bwana, nyamaza. Lakini akajua kitu moja, msaada wangu utatoka kwa Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akaanza kupaza sauti, wakimwambia nyamaza, anaongeza sauti, wakimwambia nyamaza, ndiye anapaza zaidi mpaka alipopata haki yake. Kwa hivyo inatubidi wapendwa, leo kila sauti zote zinakunyamazishanga wakati unataka kuongea, uitishe kile kilicho chako, leo inaanguka. Yes. Kila sauti unena, unasikia ufunge siku mbili uite Bwana, ndiposa maisha yako ibadilike. Ingine ikakwambia utakaja sana, unanyamaza. Kwa hivyo kwa jina la Joshua Masia, kila sauti ambazo sikuongea ili usipate haki yako, na nyamasisha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haijalishi leo, haijalishi ni nini waliandika. Leo tutajua Mungu wao na wetu ni mgani ako na nguvu, kwa sababu tumepewa nguvu na mamlaka. Hao watu wametuchezea muda mwingi, hao watu wamekula haki yetu muda mwingi, hao watu wametunyanyasa muda mwingi. Leo tutajua kati yao Mungu wao na Mungu wetu ni Mungu gani aliye na nguvu. Maana Elija aliwaambia pale Karmeli, yule atakuwa na ushindi ndiye tutaabudu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tujivunie Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumuinue kwa maushuhuda kwa yale ametenda. Sio kila siku ukikutana na ndugu ni kujikaza, hatuja kuja kujikaza tena. Leo ni siku ya kuinuliwa, leo ni siku ya kubarikiwa, leo ni siku ya kuachiliwa. Kile kilifungwa kiachiliwe, ukasifu Mungu wako. Hakuna mtu kwao alizaliwa akaambiwa mtaishi utakufa maskini. Hakuna mtu aliambiwa wewe utatajirika mwingine akuwe maskini. Mungu ni Mungu wa wote na Mungu ni Mungu wa haki. Leo sasa zile vizuizi zote wameweka kinyume. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliambiwa utakaa na afya mwingine akae akiwa mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote Mungu alitupatia neema na haki, na wote tukalilia mbele zake. Na ndiposa nasema leo lazima itajulikana ukweli kama ni Mungu wao ama ni wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ametupea nguvu na mamlaka Na msipomwamini ni kile nafanya, aminini basi mimi ni mwana wa Mungu. Na mkiamini hiyo, mkiomba chochote kwa jina langu kitatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaenda kuomba kwa jina lake, na kile tunahitaji atatenda. Haleluya, haleluya. Leo tunaenda kupokea haki yetu. Haijalishi ni nini walifanya, ndio nataka ushike. Hakuna jambo lililo mlima, hakuna jambo lililo ngumu kumshinda. Na ndiposa alimwambia Zerubabeli, kila milima yote ambayo unaona mbele zako, kila falme zinainua mbele zako, zote nitatangaza. Utapita mahali pazuri. Usiongeleshwe na kamutu kandani kale kanakuambia sikiza, walisema nini? Hapana.